La Mtanzania mwingine Ibrahim Class, namna ambavyo amepambana. Pambano kwanza umelionaje?
Pambano lilikuwa tough sana na kila mtu ameona.
Na kwa namna ambavyo umemtazama Ibrahim Class na mpinzani wake, nadhani wapi ambapo Ibrahim alikuwa bora zaidi ya Alan Pina?
Alikuwa sio bora alivyokuwa anafuata mchezo wa Alan Pina, lakini alikuwa bora alivyorudi kwenye mchezo wake ambao ni kila wakati kutumia jab ndio ilimpa matokeo. Lakini mwanzo alikuwa anacheza mchezo wa kulazimisha kupigana kama ambavyo anapigana Alan Pina. Na si wote tukutegemea kama Alan Pina labda angeweza kumchallenge vile. Tulijua pengine labda anaweza kuwa ni boxer Mexico, lakini sio tough kama vile ambavyo tulidhani.
Ndio, Mwakinyo, una uzoefu katika majukwaa ya kimataifa hususan katika mapambano mbalimbali, labda unamshauri nini sasa Ibrahim Class kuweza kuongeza kiwango chake? Maana amecheza ile pambano ambayo halina ubingwa, lakini anaweza akatafuta mapambano mengine katika majukwaa ya kimataifa, na nini anatakiwa afanye ili kuweza kufanikiwa kiuchezaji?
Mimi naona timu yake ndo wanajua zaidi nini wanaweza kufanya kwa ajili ya kumfanya awe bora kutokana na jinsi walivyoiona mechi na sisi wengine ambavyo tumeiona. Siwezi kujua kitaalamu ikoje, lakini nafikiri timu yake wanajua zaidi. Lakini pia mbali na pambano la Watanzania leo kufanya vizuri na boxing more kutokea kuonyesha mwamko katika ngumi, nimependa pia serikali ya Zanzibar kupitisha rasmi mchezo wa ngumi kupigana pale. Kilikuwa ni kilio cha Wazanzibari kwa muda mrefu, na mimi nikiwa kama mmoja wa watu niliokuwa napigania uhuru huo. Kwa hiyo limepita hilo leo, nimefurahi na nitakuwa mmoja ya wachezaji bora wa Tanzania kama ilivyo, ambaye niko radhi kwenda kupigana kule hata bure, lakini kwa kuleta mwamko, kwa sababu unaona wenzetu nao wana vipawa vikubwa. Asante.
Yes, tarajie kwamba hivi karibuni unaweza kaandaa pambano kwa ajili ya Waziri Mwita kupitisha sasa mapambano kupigana kule yani Zanzibar.
Definitely, yes.
Shukrani. Asante.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy, lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua, na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original, yani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yani unaponunua ile feki, ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikuambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo, lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold. Utaona katika Poppy ambayo ni original ile ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambia kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana tena. Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.